Bila shaka umewahi kusikia Waswahili wakisema elimu ni ufunguo wa maisha, huku wengine wakisema asiyesoma ni kama kipofu, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema kuwa elimu humkomboa mtu kutoka kwenye mnyororo wa ujinga. Wazazi na walezi wana majukumu lukuki, lakini miongoni mwa jukumu kubwa zaidi ni kuwalea na kuwasomesha watoto wao na kuwapatia elimu. Si elimu tu, bali elimu yenye tija na yenye mazingira rafiki kwa mtoto. Kwa kulitambua hilo, shule za Fountain Gate ni chemchemu ya maarifa, busara na ujuzi kwa watoto kwa kusheheni mazingira bora na yenye utulivu yanayomsaidia mtoto kusoma na kuelewa masomo. Elimu ya darasani kwa watoto ni urithi pekee unaoishi kuanzia utoto hadi utu uzima. Tazama watoto wenye umri wa miaka 2.5 hadi 3 wakipata maarifa darasani. Suala la kulea na kukuza watoto kiimani si jukumu la taasisi za kidini pekee. Shule za Fountain Gate zimejijengea utamaduni wa kufanya ibada pamoja na sala kabla ya kufanya mitihani. Lengo ni kuwafanya watoto waishi maisha ya kumjua Mungu pindi wakiwa masomoni na hata katika maisha mengine.
Haleluya. Hivi leo wewe ni Baba.
Elimu si kuandika tu na kuelewa yale unayofundishwa, bali elimu huenda sambamba na mazingira na miundombinu ya shule, walimu makini wenye maarifa sahihi katika ufundishaji ili kuwajengea kesho iliyo bora watoto. Shule za Fountain Gate ni mfano hai na unaoishi kwa kutoa elimu bora kwa watoto.
My African hips get down to you. Oh, my African legs that gon' run to you.
Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Fausta Sanga, na hii ni FGA TV.